Baadaye. Sasa tuzamie hili ambapo matamshi ya Rais William Ruto kuwa Kenya inatambua watu wa jinsia mbili pekee yameibua hisia mseto haswa miongoni mwa wanaharakati wa haki za kibinadamu, wakisema kwamba rais hakutambua watu wanaozaliwa wakiwa na jinsia mbili ambao hufahamika kama Huntha. Wakiongozwa na mwenyekiti wa vuguvugu la mashirika ya kijamii katika kaunti ya Migori, Tobias Ogola, amesema kuna haja ya rais kujitokeza tena na kuwatambua Huntha hadharani. Ogola anasema iwapo kundi hilo halitatambuliwa hadharani, huenda likakabiliwa na unyanyapaa. Kulingana na wanaharakati hao, sheria ya watoto ya mwaka 2022 inawatambua watoto Huntha na sasa kuna haja ya kubuniwa kwa sheria ambayo inawatambua watu wazima ambao ni Huntha.
We civil society organizations in Migori are deeply concerned by recent remarks made by President William Ruto, in which he reiterated the recognition of only two genders. This statement contradicts the progressive steps Kenya has taken towards recognizing the rights and dignity of intersex individuals. This development, supported by the Constitution of Kenya, underscore the importance of upholding the fundamental rights of intersex individuals, particularly the rights to dignity, equality, and freedom from discrimination.
We really, really call the government to ensure that we have the Parent Act of Intersex that really protect the intersex adult. And so that act will even pave ways for other counties, as it's mentioned in other counties, that they may not enact Intersex Act because they are still waiting for the Parent Act.
I had a case recently of a child who had to transfer because of how they look. And now there is a need of this child to change the name. When we went to the Registrar of Birth and Deaths in Migori County, they were yearning for the Parent Act to lean on. So in a nutshell, we need a legal framework that can help us maneuver into these specific areas.
Marekani imesitisha ufadhili wake wa kifedha kwa operesheni ya usalama nchini Haiti. Ina maana kwamba Marekani inabatili matumizi ya dola milioni 13.3 zilizokusudiwa kupiga jeki operesheni hiyo. Kama anavyoarifu mwanahabari Vera Moraa, serikali ya Kenya imesisitiza kwamba uamuzi huo wa Rais Donald Trump hautasitisha operesheni hiyo kwa kuwa hazina hiyo imepokea.